Everybody that came here to support.
Simanzi inatawala jijini New York, Marekani, wahudumu wa afya wakiwakumbuka wenzao waliokufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
We lost too many.
Zaidi ya watu 500,000 wameambukizwa virusi vya korona Marekani, na wengi zaidi ni wakazi wa New York. Taifa hilo pia likiongoza kwa idadi ya vifo kutokana na janga hilo ambavyo sasa vinakaribia 20,000. Rais Donald Trump anaona hali ya kufanya uamuzi si rahisi anapofikiria kufufua upya uchumi wa Marekani ulioathiriwa zaidi na janga la korona.
A big decision coming up, and I only hope to God that it's the right decision, but it'll be based on
Nitafanya uamuzi na ninatumai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa uamuzi sahihi, lakini bila kuficha utakuwa uamuzi mkubwa ambao nimewahi kuufanya.
Wakati mgumu ukimgubika Rais Trump, mkurugenzi wa hospitali ya Leishenshan, Wuhan, China, anasema kosa lililofanyika Marekani wao walishalishuhudia, lakini baadaye wakarekebisha dosari walioifanya.
这是一个非常心痛的教训。
Hili ni kosa tulilolishuhudia mapema Wuhan, kuwaambia watu wenye dalili za maambukizi ya virusi vya korona wajitenge wenyewe nyumbani.
那么我看到纽约有大量的轻症的病人 是因为他不要到医院来，是回家隔离。那么，所以 这一个呢会有很大的问题。
Tuligundua baadaye ilikuwa ni kosa kubwa, hivyo baadaye hospitali za dharura zilitumika kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa wote wenye dalili za maambukizi ya virusi vya korona.
这个大量的轻症的病人是 因 为 他不要到 医院来，是回家隔离。那么，所以这一个呢会有很大的问题。这个。
Dunia nzima bado inatikiswa na virusi vya korona, watu wakisisitizwa kusalia majumbani mwao kipindi cha sikukuu ya Pasaka kuepusha mikusanyiko inayochochea kasi ya kuenea kwa virusi hivyo. Barani Afrika, baadhi ya wafanyabiashara wanaendelea kuiona fursa japo wapo ndani ya changamoto kama mabara mengine. Wachuuzi wa bidhaa mjini Abidjan, Ivory Coast, ambapo zaidi ya watu 400 wameambukizwa virusi vya korona, wanauza barakoa barabarani ambazo zinadaiwa kuadimika kwenye maduka ya dawa nchini humo. Huko Vatican, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ataendelea kuendesha ibada bila ya mkusanyiko wa waumini hata kwenye mkesha wa leo wa sikukuu ya Pasaka, kutokana na Italia kushuhudia vifo vya zaidi ya watu 18,000 na taifa hilo kuwazuia watu kutoka majumbani mwao.